Alikuwa rafiki wa Yesu. Biblia inatuambia Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu na alikaa karibu sana na Yesu, na alipofika katika wakati wa kufa alikufa. Yesu alijua rafiki yake amekufa, lakini alitamani watu waone ya kwamba ana uwezo wa kumrudisha hata kama amekufa, kwa kuwa pia alikuwa ni rafiki yake. Ukiwa rafiki na Mungu, mtu wa Mungu, hata watu wakikutengenezea mauti hautakufa. Kwa nini? Yuko rafiki aliyeshinda mauti, yuko rafiki aliyeshinda vita, yuko rafiki aliyeshinda msalaba. Atakushindia hiyo mauti, haitakuwa kwako wala kwa wanao. Pe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Lazaro alijenga urafiki na Yesu, akawa rafiki wa Yesu. Yesu Kristo anafika, wanamwambia ungalikuwepo hapa, hao rafiki yako asingekufa. Anawaambia nipelekeni alikolala. Wanamwambia amekwisha kuwa kaburini siku nne, ananuka sasa. Anawaambia nionyesheni alikolala. Anaenda anamwambia Lazaro, njoo huku juu. Ananyanyuka. Unapokuwa rafiki wa Yesu, wamekaa vikao wakakuendea kwa wachawi ili wakuaibishe. Malaika wanakuja wanakuzingira, pale ambapo wanasubiri waaibike, Mungu anageuza kibao, wanaaibika wao. Wewe anakuzingira kwa kuwa ni mtoto wake, kwa kuwa ni rafiki wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema nikumbushe, tuo njiani, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu yuko tayari kukusikiliza, yuko tayari kukupa haki yako, yuko tayari kukupa ulinzi, yuko tayari kukurejesha tena. Anachotaka ni wewe umkumbushe. Na unakuwa na ujasiri gani wa kumkumbusha Mungu? Ujasiri wa kumkumbusha Mungu unachokihitaji kutoka kwake unaupata pale ambapo mahusiano yako na Mungu yanakuwa mazuri. Na ndio maana nikakuregesha kwa Lazaro aliyefunguliwa sanda, kwa kuwa alikuwa ni rafiki wa Yesu. Pale alipokuwa rafiki wa Yesu, na Yesu akawa karibu na yeye. Na wapendwa, nikwambie kwa wale waliofanikiwa kufika Israeli, kwa sababu mimi nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Yesu alikuwa na pale ambapo Lazaro alikufa ni umbali mdogo sana, ukitupa jiwe kwa nguvu linafika, lakini alikaa siku nne, hakwenda kwa rafiki yake aliyokufa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu matendo ya Mungu si sawa na matendo ya mwanadamu. Nguvu alionayo Mungu si nguvu ya mwanadamu. Alionyesha kwamba ana uwezo wa kufufua hata kama amekaa siku nne, na kama ana uwezo wa kufufua hata kama amekaa siku nne, we ni jambo gani kubwa ulilo nalo ambalo Yesu haliwezi? Hakuna ambalo Yesu haliwezi. Anachotaka ni wewe umpe moyo wako, ni wewe umpe nafsi yako, ni wewe umpe maisha yako. Utakapojenga urafiki na Yesu, hapo ulipo ulikofika mahali na kukata tamaa, ukasema sasa ninajuta ni kwa nini nimeolewa na huyu baba, ninajuta kwa kuwa ananitesa, ameniachia nilee familia, ameniachia nishinde sokoni, ameniachia nikimbie usiku na mchana, halafu hajali. Umefika mahali pa kukata tamaa, hapo ndipo ambako Mungu anakuja, anamgusa upya yule baba. Ule upendo wa kwanza unarudi, anawisha kipato chake, amani inatengenezeka, na hapo Mungu anajidhihirisha kwamba nimerudi kuisha familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata pale ambapo umefika baba ukakata tamaa uko ndani, kwa kuwa mama amekuwa cherehani uko ndani, cherehani inashona chini haitulii. Oh, mama amekuwa na maneno mengi kiasi kwamba unaingia baa unywe pombe ili usiku usogee, cherehani ipumzike kidogo. Oh, nikwambie Mtu wa Mungu, nikwambie, Mungu ana uwezo wa kushona hiyo cherehani ikatulia. Oh, badala ya kwenda chiriri ikaenda chi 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 na amani ikarejea. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anabadilisha maisha. Mungu anauisha maisha. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Anasema nikumbushe, nikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako. Hayo mambo ulionayo unayoona ni mateso kwako, hayo mambo ulionayo, acha kwenda huko kwa waganga, nenda kwa Yesu mweleze. Acha kwenda kufanya ushirikina ili utishie wengine. Kuna watu wanashindwa kulala kwa sababu mtu ameenda kumfanyia ushirikina, wala huyo mtu sio mchawi. Anaenda zake anachukua mkaa, anapakapaka hapo mlangoni kwako, anatupa na ganda la yai, anakutishia maisha. Mwambie sitishwi maisha, naruka kwa jina la Yesu, kwa mwasi omwe wala kufa sasa, maana yuko Yesu aliyenishindia mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hasikutishe, maana Yesu ameshasema eleza, ameshakaa ili akuweke huru. Ukiwekwa huru unakuwa huru kweli kweli. Unawekwa huru unaogopa koko la yai, unawekwa huru unaogopa mkaa, unawekwa huru unaogopa chura anayepumua. Oh, kuna kijiji kimoja tulienda tukakuta watoto wamefungwa mahirizi huko. Sio ajabu tukikagua huko tutakuta mahirizi yamefungwa huko. Watoto wamefungwa mahirizi, mahirizi yanapumua, wamefungwa. Tukaambia watoto hizi hirizi tunavua. Wamama wanapiga yowe, ukiwavua watakufa, watakufa. Nani aliyekudanganya? Unafungwa na dunia. Oh, kifungo Mungu anasema amekuja kukuacha huru. Uchawi hautakugusa, ushirikina hautakugusa, uganga hautakugusa. Ni kwa nini? Kwa kuwa uko huru. Unaye Bwana mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu asiyeshindwa, Mungu anayeweza. Sema sitakufa bali nitaishi. Roka, utakufa bali utaishi. Atahangaika na uchawi utamrudia yeye. Haleluya, haleluya. Tukawavua zile hirizi, tukazichoma moto na tukakaa siku 8. Hakuna mtoto aliyekufa hata mmoja. Kile kijiji kilikuwa maskini kuliko, yani maskini wa kutupwa, lakini ni watu wenye mpunga mwingi kuliko sehemu yoyote. Yani wanalima, wana magunia, lakini ni maskini wa kutupwa. Kwa nini? Wameweka mawazo yao kwa mganga badala ya kuweka mawazo yao kwa Yesu. Ukiwaambia wanakuambia yuko mganga mkuu ambaye hivi vinyumba vyote unaviona vina area, ndiye anawagaia uchawi kwa ajili ya kusaidia kulinda. Kwa nini? Anasema ukilima hapa, huyu hapa alimi. Ukija asubuhi kuangalia shamba lako, huyu ndio mwenye mazao ambayo hajalima, la kwako halina kitu. Kwa hiyo unashangaa, hujaona mtu shambani, hujaona aliyegusa, lakini shamba lako ni hili, umeotesha, limeota, umepalilia, umeweka dawa, mahindi yametoka, yameanza kupendeza. Ukaenda kidogo nyumbani, ukarudi baada ya siku 3, ukakuta hapa yale mahindi yamekaa, yamechanua, yanaendelea kukauka, alafu kwako hakuna kitu, kuna udongo. Hivi utafanyaje? Haleluya! Ni kwa nini walikuwa wanafanikiwa kufanya hivyo? Lile shamba lilokuwa linaonekana lina mahindi litakuwa ni lile lile la kwake, lakini kwa sababu akili yake haiko kwa Mungu, anafanywa ile viini macho. Unajua viini macho? Ulipokuwa shule ya msingi, kuna watu walikuwa wanakuja kuonyesha mazingaumbwe. Anaonyesha kwamba amewasha moto juu ya utosi wa mtu, alafu anasongea hapo ugali. Moto unawaka hapo juu Utosi, alafu anasongea hapo ugali. Hiyo ni mazingaumbwe, hakuna lolote, ni viini macho. Macho yanageuzwa, kumbe moto uko chini, lakini unaonekana uko juu ya kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako umefungwa na adui, ufahamu wako umekamatwa, ufahamu wako umetekwa. Leo Yesu anasema amekuja kukuweka huru, ufahamu wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ufahamu wa watoto wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufahamu wa familia yako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufahamu wa uzao wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Wao walikuwa wakitekwa ufahamu, wanafanywa kuwa mateka, wanahamishwa. Anaona kama vile mahindi hayako kwake, anaona kama yako kwa jirani. Kwa hiyo kinachotokea, yeye anabaki analia, anabaki anaugulia, anabaki hana chakula. Yule anaenda anavuna, kwa sababu kashamgeuza viini macho, ameona sio ya kwake, kwa hiyo anabaki anaugulia. Nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana na wewe, shetani amekugeuza, amekufanyia viini macho, kwa hiyo unaona huwezi kutembea, unajiona kabisa, wewe ni wa kushindwa tu, wewe ni wa madeni tu, hata ukikopa huwezi kulipa. Umefika mahali mpaka unaona ya kwamba uende wapi sasa? Maana kila ukigeuka ni madeni, ukigeuka ni chuki, ukigeuka umesema vibaya, ukigeuka unaona kama dunia imekuacha. Nikwambie mtu wa Mungu, huo ufahamu uliotekwa leo, Biblia inasema afunguliwe, mwacheni aende zake. Unaenda kufunguliwa na kuachwa uwe huru, unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Watu wanafanywa viini macho. Na ni kwa nini wanafanywa viini macho? Kwa sababu wamemwacha Mungu. Anasema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Wewe unamwacha Mungu, unaacha kumweleza Mungu, unamweleza mwanadamu mwenzako, unamweleza mchawi, unamweleza mganga, unamweleza mshirikina. Hapo ndipo ambapo adui anafurahia, kwa sababu anakaza kamba za kukufunga. Oh, kwa hiyo wewe unabaki ukunyong'onyea, yule adui wako anabaki akifurahia, kwa sababu umechagua upande usiokuwa wa Mungu. Lakini ungechagua upande wa Mungu, hakika ungemuona Mungu. Angeenda kwenye hilo shamba lako ili akae hapo, akae hapo, apige chungo, ageuze, aweke na mkaa, aweke na chura, aweke na kila kitu, ili ageuze shamba lako, ili wewe ukija uone sio la kwako. Nikwambie, ungemkuta hapo asubuhi. Sikiliza nikwambie, kipo kisa kimoja cha mtu mcha Mungu. Kule kwetu kuna watu ambao walikuwa na tabia ya kwenda kwa watu, sijui kama kwenu yapo. Anaenda kwa mtu, anagonga mlango wa mtu kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Anagonga mlango wa mtu kwa nyuma. Sasa huyo mtu akasema, mimi nimechoka kugongewa mlango kwa nyuma. Kwanza akatoa sadaka. Ile sadaka akaiombea, akamwambia Mungu, atakaye kanyaga kwenye nyumba yangu kwa lengo la kufanya kitendo kisichokupendeza nimkute hapo asubuhi. Baada ya kutoa ile sadaka na kuiombea, akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani akasahau kufunga mlango. Yaani angalia Mungu anavyotenda. Akaingia ndani wakalala. Kumbe mlango hawajaweka komeo wala chochote, mlango umerudishiwa, wakalala. Na hata ile kurudishiwa imerudishiwa tu kawaida kawaida kabisa. Akaja mtu mmoja aliyekuwa mtaalamu wa kupiga nyumba za watu kwa nyuma, ili kuwafunga watu, ili kufunga nyumba za watu zisiendelee, akijua anaweka roho ya umaskini. Watu wengi walikuwa wakijenga hawamalizi. Ukijenga umalizi, ukimaliza hauishi. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wamekaa tu kwenye kuhakikisha watu wengine hawapigi hatua.
Sasa Mungu akatenda maajabu, ile mlango wakaacha bila kufunga. Akaja huyo mtu yuko uchi wa mnyama. Huo ndio uchawi anaambiwa na mganga aende kama alivyozaliwa. Akaenda kama alivyozaliwa, kama alivyozoea desturi yake. Akafika, akapiga kama kawaida yake, mmoja akaangukia kule ndani pa watu kule wakashtuka kutoka kama vile walivyomwomba Mungu. Mungu akamshikilia, hakuweza kutoka pale. Wakamshuhudia huyu hapa ni Joni, uchi wa mnyama Joni. Haleluya, uchi wa mnyama Joni huyu hapo. Wingu la Mungu limemshikilia. Mtu wa Mungu nikwambie, huyu anayekutesa iko siku yake Mungu atamwaibisha mbele za macho yako. Oh, wala usiogope, wala usiogope. Wewe unachotakiwa mwangalie Mungu tu. Haleluya, mwangalie Mungu tu. Akaibika, na pale ndio ulikuwa ni mwisho wa kupiga nyumba za watu kwa nyuma. Haleluya, ilikuwa ni mwisho. Mungu kakomesha aliyekuwa analeta umaskini, vifungo vya umaskini kwa wanakijiji ili wasipate maendeleo. Huyo anayekukwamisha, mtu wa Mungu, nikwambie leo hii Mungu yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili yako. Anachotaka ni moyo ulio tayari kumwambia Bwana Yesu, njoo kule kwangu. Moyo ulio tayari yakasholeke, maana anaweza kusholeka akapambane. Wewe utanyamaza kimya, yeye atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatanyamaza, utanyamaza kimya, yeye atafanyaje? Atakupigania. Simama kwa miguu yako. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza. Unaweza. E Mwokozi, unatosha, e Mwokozi, unatosha, unatosha,